Au imekuja katika mahasini ta'wil ya Al-Qasimi, thumma inna al-lughata allati yanbaghi an tuadda, kisha lugha ambayo yatakiwa izingatiwe, marja, kwamba ndiyo marejeo fi tafsiri al-Quran wa fahmi nususi, kujua Quran na kuzifahamu nusus, hiya al-lughatu allati kanat mutadawilatan, ni ile lugha ambayo ilikuwa ni mutadawila fi asri tanzil, ile lugha ambayo ilikuwa yapatikana katika wakati ya teremka Qur'ani, ndiyo lugha hiyo yatakiwa izingatiwe kuwa ndiyo marejeo, lugha ya Kiarabu ile wakati wa tanzil, duna iltifat, pasi na kugeukia ila lughati alhaditha, katika lugha zilizozuka. Mfano Allah anasema wakaraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan. Sasa makruhu nini? Kuna istilahi hadith kwa makruhu ni ile ambalo atakayelitenda hapati dhambi, lakini akiliacha hapata nini? Thawabu. Kwa ukisoma makruhu zimekuja ngapi katika Qur'an? Makruhu hapa imetajwa kufru, imetajwa isyan, imetajwa fusu. Sasa ukiichukua hii makruhu kwa maana hii ya hadithi iliyozuka, utafsiri vipi? Ndio utaona salafu akisema jambo hili ni makruhu. Leo kuna mtu hapa kasema makruhu sio haramu. Kwa makruhu maana ni jambo ambalo ukilifanya hupati dhambi. Sio lugha hiyo, istilahi hizo zilizozuka bwana. Salafu walikuwa wana lugha walikuwa wakiitumia, ile lugha ambayo ni mutadawila wakati ule wa tanzili, ndio lugha yatakiwa hiyo, ndio lugha rejea katika kufahamu nini Qur'an na nusus. Si mtu babaishi hapo eti fa inna kulla muhdathatin bid'atun. Hapa imekuja taanithi. Sasa taanithi ni akhas.
Kwa sababu taanithi ni akhas. Mtume ajua kuna mambo yatazuka, akasema acha niwaeke hiki kitee hao wasipate shida. Akasema inna kulla muhdathatin bid'a. Tee moja imefanya kazi kubwa. Lakini sasa sisi twakimbia hizi kinatee, ili fujo lizidi katika umma wa Kiislamu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa ni mfasaha, akaleta nakira mbili ituondoshe matatizo. Wanakiratu idha uidat ta'addadat. Nakira ikikaririwa mara mbili huwa vile vitu ni vitu tofauti viwili. Inna kulla muhdathatin bid'atun kwa nakira bid'atun, wa kulla bid'atin bid'a tena kwa nakira. Mtume baada ya kusema hivyo, tunataka tujiulize, hivi venye kuzushwa mvakike? Kwa nini Mtume asema inna kulla muhdathatin kwa te ya taanif? Kwani venye kuzushwa mvakike? Haya maulidi tu tunaosoma, maulidi ni mudhakkar. Lakini jiulize, kaa chini, usipige kelele kwenye mimba. Kaa chini siku moja ufungue, kweli nimesikia jamaa sema hivi, lakini Mtume kwa nini tutilie hii te ya kike? Kwani venye kuzushwa vote ni muannath? Mbona haya maulidi ninayoyapinga ni maulidi ni mudhakkar? Je, itaingia katika muhdathatin?
Unachezea watu wewe, unachezea watu. Nani alikutangulia maneno haya? Au vigogo wanaume walikuwa wanaijua lugha, nani alikutangulia? Alafu maana yake kila muannath ni akhas. Kwa neno alhasana limekuja mara ngapi katika Qur'an? Na ni muannath. Alhasana kuja mara ngapi? As-sayyi'atu ndio akhas, kwa kuna hasana azingi. Alafu anasema sasa hii maulidi ni mudhakkari, maulidi itaingiaje?
Haya maulidi tu tunaosoma, maulidi ni mudhakkar. Lakini jiulize, kaa chini, usipige kelele kwenye mimba. Kaa chini siku moja ufungue, kweli nimesikia jamaa sema hivi, lakini Mtume kwa nini tutilie hii te ya kike? Kwani venye kuzushwa vote ni muannath? Mbona haya maulidi ninayoyapinga ni maulidi ni mudhakkar? Je, itaingia katika muhdathatin?
Kwa kwenye alhasana na saumu aingie, sababu saumu ni mudhakkar tamko. Usichezee watu, acheni ujinga. Sio wajinga. Kuna mambo huwezi kabisa kudadavua. Kama ni asayya kwa vile ni muannath ni akhas, kwa dhambi ambayo imekuja kwa jina la mudhakkar yaingi. Kwa qatlu nafsi ni mudhakkar yaingi katika asayya kwa sababu ni muannath. Cheza na watu kwa vile mnakaa hamtaki kusoma, alafu nyewe ndio mmesoma sana, ndio ufahamu wenu, riziki yenu kubwa sana. Zungumza ujinga. Nani alikutangulia? Lugha ambayo itakiwa ijaliwe au ifanywe ndio marejeo ni ile lugha ya Kiarabu mutadawila wakati wa nini? Wa tanzil. Tuletee salafi mmoja alozungumza hadithi hiyo akajifanya hapa pana tanwini, hapa pana nani, hapa pana tau. Tuletee sahaba mmoja au tabi'i mmoja. Kama baisha watu kujifanya mmesoma soma lugha sana, mwadanganya watu, muendelee na mambo yenu ya kuwatapeli watu, kuwatapeli watu.